Naam, karibu tena mtazamaji, tuendelee na taarifa zaidi. Mamia ya wakazi eneo la Chekamos katika kaunti ya West Pokot ama Pokoti ya Magharibi wamelazimika kutorokea maeneo salama baada ya maporomoko ya ardhi kutokea katika eneo hilo wiki 3 zilizopita. Maeneo hayo, mtazamaji, ni katika shule na sasa wasiwasi wao mkubwa ni kwenda wakati ama kufikia wakati wa muhula mpya ambao unatarajiwa kuanza baadaye mwezi wa Januari kule ambako watakakoelekea.
Huku familia nyingi zikijumuika pamoja kwenye sherehe za Krismasi, hali ilikuwa tofauti katika eneo la Chekamos, Pokot Magharibi. Mmoja baada ya mwingine, bila kujali jinsia wala umri, wakazi wa eneo hilo walimiminika kwenye shule hii ya msingi ya To baada ya nyumba zao na mashamba kufunikwa na maporomoko katika eneo la Chekamos, Pokot Magharibi. Emily Chepkasian, mama ya watoto wawili, anaeleza jinsi mvua kubwa ilivyowafanya wakose makazi.
Tukasikia nini? Ni kama ndege. Tukaona iko nini? Iko inaporomoka. Tukakimbia, mtu mwingine anakimbia anaanguka, anachukua mtoto anakimbia, tukakimbia mpaka shule. Tukakuja kuishi shule.
Maporomoko hayo yaliangamiza mifugo, lakini binadamu walinusurika. Naibu wa chifu wa kata hiyo ya Chekamos, Julius Longriareng, amesema zaidi ya watu 390 wameathirika na tukio hilo.
Masto ameenda, ndio tunaomba serikali wasaidie hawa jinsi wa mahali pa kukaa na hata ile barabara ya kuenda kuokoa wale wako huko Kri imefunikwa. Tunaomba msaada iletwe greda ichonge chonge barabara ya kupitia, kama iko mgonjwa huko dawa naweza kupikia, ama iko njia ya kuleta hawa mpaka mali yako dawa.
Mbunge wa eneo la Kapenguria Samuel Moroto ameomba serikali kuwasaidia wakazi wa eneo bunge lake kupata makazi mbadala kwa vile shule zinafunguliwa wiki ijayo. Vilevile amehimiza serikali kuwatuma wataalamu wa maporomoko kukagua eneo hilo la West Pokot ili kuwatahadharisha wakazi kuhusu maeneo yasiyo salama.
Nataka niulize wale wataalamu katika Jamhuri ya Kenya, wale ambao wamesomea, hii ni wakati wanatakiwa sasa kuamka na kuja kuchunguza area kama hizi, kwa sababu si hapa peke yake, ni Kenya mzima. Sasa hatutaki kusikia maafa ngine tena wakati nyingine. Serikali iko na nguvu, hata wanaweza kuhamisha hii watu yote na kutengeneza hii area kama forest, na waende wapewe mahali pengine mzuri mahali wanakaa, kwa sababu kazi ya serikali ni kulinda mtu, maisha ya mtu na mali yake.
Wakazi hao wameapa kutorudi kwenye maeneo hayo ya milima milima. Rebecca Mwiruri Mulure, KTN News.
Wakazi.